فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam. Suala jingine, mwanamke anasema yeye ana watoto wane wa kike, ana watoto wane wa kike ni watatu na wa kiume ni mmoja. Kati ya hao mmoja anasema amemzaa nje ya ndoa. Je, anaweza kurithi mali ikiwa hiyo mali ameichuma yeye na mume wake? Nyumba kwa mfano, upande mmoja wamejenga wote yeye na mume wake, upande mwingine amejenga yeye mwenyewe. Je, huyo mwanawe wa nje ya ndoa anaweza kurithi mali? Jawabu ni kwamba kwanza, bila shaka hilo ni kosa kubwa la kuzaa nje ya ndoa. Yani ikiwa hakutubu kwa Mwenyezi Mungu, basi ana wajibu kwanza wa kutubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, kwa sababu hilo ni kosa kubwa na haina ulazima kwamba amwambie mumewe kama amezaa nje ya ndoa, lakini atubu baina yake na Mwenyezi Mungu. Kwa vile Mwenyezi Mungu kamstiri, basi anaruhusiwa yeye kujistiri kwa sitri ya Mwenyezi Mungu bila kumwambia mtu yoyote kwamba kazaa nje ya ndoa. Na ikiwa nakusudia kwamba huyu mtoto alimzaa wakati yeye ni mke wa huyu bwana, yani bwana hajui kama yeye alifanya ili kosa la kuchukua mimba kwa mtu mwingine wakati yeye yumo katika ndoa yake, basi huyu mtoto bila shaka atapewa nasab ya huyo mumewe. Madamu amezaliwa katika ndoa yake, atakuwa nasab yake ni ya huyo mume, japokuwa anajua huyu mwanamke kwamba huyu katokana na mtu mwingine si mumewe. Hiyo ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, yani mtoto ni wa tandiko la ndoa, kwa maana ni mtoto ambaye ananasibishwa na mume aliyekuwa ndiyo amemuoa huyu mwanamke, lakini yule mzinifu lake yeye ni jiwe. Kuna kauli kwamba hatopata kitu kwa maana hapewi mtoto, na kauli ni kwamba yeye hukumu yake kupigwa mawe, sio kupewa mtoto. Kwa hivyo ikiwa kazaliwa mtoto huyu ndani ya ndoa ya huyu bwana, basi hatakiwi mwanamke au hana ulazimu mwanamke kukiri mbele ya mumewe kama kafanya hilo kosa, lakini anatakiwa ajistiri kwa sitri ya Mwenyezi Mungu, ila hana budi atubie toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. Hili ni kosa kubwa, kama hakutubia atakwenda kuangamia milele katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo akitubia toba ya kweli, huyu mtoto kama tulivyosema, hukumu yake anakuwa ni mtoto wa huyu bwana, anapewa nasabu yake, na kwa maana hiyo atamrithi mama yake pamoja na huyu mumewe kama ni baba yake wa kisheria, katika kisheria na hukumu ya baba yake. Kwa hivyo atawarithi wote wawili. Lakini wanakusudia kwamba huyu mume alipomuoa akamkuta ana mtoto tayari ameshazaa, basi bila shaka huyu mtoto hatomrithi huyo mume wa mama yake, lakini bado ana haki ya kumrithi mama yake, kwa sababu mama yake ndiyo ambaye amemzaa. Kwa hivyo yeye atakuwa anamrithi mama yake, hata ikiwa mama yake kajenga nyumba na mumewe. Muhimu ni kwamba huyu mama ikiwa atakufa, basi ile mali yake yeye itarithiwa na huyu mwanawe pamoja na wana wengine, lakini yeye atakuwa ni mmoja wapo katika watakaomrithi mama yake. Na ikiwa huyu mama vile vile karithi chochote kutoka mumewe, basi bila shaka kile alichokirithi kitakuwa ni mali yake yeye huyu mama, na atarithiwa na wana wote akiwemo huyu ambaye kamzaa nje ya ndoa. Pamoja na hayo, ikiwa mama yani katika baadhi ya mali kachuma na mumewe, basi chochote ambacho mumewe atakichukulia kwamba ndiyo haki ya mkewe baada ya kufa mkewe, ili huyu mke apate arithiwe na wengine ambao wanamrithi, basi ikiwa ni wanawe mfano au wazazi wake, Hicho vile vile atakuwa huyu mtoto ana sehemu ndani yake, kwa sababu anayemrithi ni mama yake, hamrithi huyu mumewe, anayemrithi ni mama yake. Kwa hivyo chochote ambacho kitaingia katika haki ya huyu mama kitarithiwa na warithi wake wote, akiwemo huyu mtoto ambaye kamzaa, japo akiwa yumo nje ya ndoa. Wallahu.